Aliyah aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi pale Wasafi TV, ambaye inasemekana kwamba amezaa na Diamond Platnumz, inawezekana amekutana na kitu kizito na ndio maana pia ameamua kuposti jambo ambalo ameliposti. Unajua kabisa kwamba alikuwa kwenye ushindani na rafiki yake ambaye ni Zuchu kwenye suala zima pia la mahusiano ya kumng'ang'ania mtu mzima ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye Diamond alikuwa anadate nao wote wawili, lakini pia kwa mujibu wa taarifa inasemekana kwamba alianza Aliyah ambaye pia ndo alikuwa wa kwanza kabisa kudate na Diamond mpaka ikafikia hatua Aliyah akaenda kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa Aliyah, ni kwa nini nasema amekutana na kitu kizito? Ni baada ya yeye kwenda kuposti kwenye Snapchat yake na kuandika wimbo na ameposti anasikiliza wimbo alafu akausindikizia na caption inayosomeka "Guess who is ending the year single again." Umeona eh? Yani kwamba jaribu kukisia nani ambaye atamaliza mwaka akiwa single. Ni nani ambaye atamaliza mwaka akiwa single? So ni kama vile anajiongelea yeye mwenyewe kwamba amekaa muda mrefu bila mahusiano, na kama ambavyo tunaelewa ana mtoto mdogo ambaye mtoto wake mdogo huyo hapo, kuna kipindi cha nyuma ni kama vile Nasib pia aliamua kumkataa mtoto wake kiaina, kwa sababu pia alipokuwa na posti kwenye birthday yake akaposti kwamba yeye mtoto wake wa mwisho ni Naseeb Junior aliyezaa na Tanasha Donna. Sasa huenda lile ni moja kati ya sakata ambalo pia lilileta mtafaruku kidogo na likaleta pia sintofahamu, huenda pia likaleta ugomvi kati yake yeye Aliyah na Naseeb Abdul and Diamond Platnumz, kwa sababu baada ya kuposti vile tumeona pia ikawa kimya muda mrefu sana, kwa maana unajua kabisa kwamba mtu ukiwa na mtoto naye alafu akiwa na watoto wengine, ambaye huyo mtoto wako akiwa ni mdogo kuliko yule mtoto wake mwingine, alafu aka introduce kwamba yule kule mwingine ndo mtoto wake wa mwisho, kuna picha ambayo inajengeka hapo, kuna picha ambayo inakuja ni kwamba inaonekana wazi kwamba hamtambui mtoto wako. So huenda ile ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo wao ugomvi wao ulianzia pale, na ndio maana pia ameamua kwenda kuposti kwamba jaribu kukisia nani ambaye anakwenda kumaliza mwaka akiwa single. Sasa kuna namna kama anajiongelea yeye mwenyewe, lakini kama kuna namna fulani pia ni kijembe ambacho pia anampiga Zuchu kwamba huenda Zuchu na yeye pia kabla mwaka haujaisha atakutana na kitu kizito, maana hawa walikuwa ni marafiki before, kabla pia wote hawajaanza kumdate Diamond Platnumz, ambapo Aliyah alikuwa pia ameanza kudate na so huenda ile pale ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea na ikafanya kwamba wote wawili pia wakaamua kuzinguana na kutemana. Na utakumbuka pia maneno yalikuwa ni mengi sana baada ya Zuchu kuanza kudate na Diamond, so urafiki wao ukawa umekwisha, yani Zuchu alimuingilia Aliyah. Sasa kwa kitu ambacho pia Aliyah amekiposti kwamba jaribu kukisia kwamba nani anakwenda kumaliza mwaka akiwa single, huenda pia ni huyo shoga yake ambaye ni Zuchu, na yeye pia anaweza kaenda kumaliza mwaka akiwa single, ni kwamba anaweza akaachwa ama akarudiwa yeye ambaye pia ana mtoto, ama inaweza ikawa nini. Lakini pia utakumbuka haya yote yamekuja baada ya Aliyah kuwa kimya muda mrefu. Kuna kipindi pia kuposti ujumbe fulani ambao ulikuwa ni kijembe kwamba unatumiwa tu, lakini pia bwana atarudi, na ukumbuke kabisa kwamba yeye alikuwa anajivunia na kuwa proud ama kuwa comfortable kuzungumza lolote kwa sababu ya tayari ana damu ya Diamond Platnumz. Sasa ndio maana huenda alikuwa anajiamini kiasi hicho na mambo mengine kama hizo hapo. Sasa ni nani ambaye anakwenda kumaliza mwaka akiwa single? Hey, sisi tunasikilizia. Huenda pia akawa ni yeye mwenyewe Aliyah amejikatia tamaa kuona haya yote yanayoendelea, na baada ya kuona pia Tanasha amekuja Bongo na amekaa almost kama mwezi mzima, na licha kwamba Tanasha amekaa mwezi mzima ameondoka, lakini ameondoka amemwacha mtoto wake, na mtoto wake ameanzishwa shule huku huku Tanzania ambaye ni Naseeb Junior. So huenda pia hilo limemtishia zaidi na yeye amekaa tension kwamba kama yeye aliweza kuachwa na mtoto, sasa Zuchu yeye ni nani mpaka asiachwe na Diamond ikiwa tayari Tanasha ndo amekwenda kuanzisha makazi upya hapa Tanzania. Yani inaaminika hivyo, na wengine wanasema inasemekana kwamba Tanasha ameenda tu kujipanga, ameenda tu kwenda kuweka mambo yake sawa kule kwao. Baada ya kwenda kuweka mambo sawa atarejea tena, na atakaporejea tena, kwa ndio maana pia ameweza kumwacha mtoto wake.
So atarejea tena and of course pia akisharejea tena mambo mengine pia ataendelea, na ndio maana pia hata Aaliyah ameandika kwamba kuna mtu anaenda kuwa single kabla mwaka haujaisha ama mwishoni mwa mwaka huu hapa anaenda kuwa single, akiamini kabisa kwamba yeye aliachwa, Zuchu pia na yeye ataachwa vile vile, na hawezi kushindwa kuacha kwa sababu ya jinsi ambavyo situation ilivyo na moment ilivyo. Unajua haya yote yanakuja baada ya kuona pia nguvu ya Diamond Platnumz, familia yake nzima ni kama vile imehamishia nguvu kwa Tanasha Donna. Wanamsikiliza sana Naseeb Junior, wanamsikiliza sana Tanasha Donna na wamekuwa naye sana karibu. Utakumbuka pia Aaliyah na Esma Platnumz ni watu ambao ni mashoga, ukiacha tu ule uwifi walionao, lakini pia ni watu ambao ni mashoga sana, ni marafiki wakubwa lakini kwa sasa hivi kama kuna namna fulani ule urafiki umezima hivi. Kuna namna hivi urafiki umezima yeye pamoja na wifi yake. So huenda pia ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya na yeye aweze kuzungumza na kuona kabisa kwamba yo, haya yote yametokea na haya yote yalikuwepo kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinatazamiwa hapo nyuma na kilikuwa kinatazamiwa hapo kabla, kwamba yanaweza yakatokea makubwa ya kutokea, na ndio maana pia yeye ameamua kujiweka pembeni na kukaa kimya kabisa na kutemana na mambo zote. Utakumbuka pia kipindi ambacho ana ugomvi na Zuchu ni kipindi ambacho mpaka akaamua kuacha mchongo wa pale Wasafi aliyokuwa anafanya, akaacha kabisa kazi. Watu wakasema oh, mwanzoni ameacha kwa sababu pia malezi ya familia, mtoto wake nini, amepewa ile maternity leave, unaona. So sasa hivi pia story ikaja ikatembea zaidi kwamba amepiga chini mchongo, so afanye tena kazi na Wasafi kwa sababu pia ya wivu wa kimapenzi, zile jealous, baada ya Zuchu kumuingilia. Na yeye sasa hivi amekaa anafurahi na tabasamu pembeni, ni kwa sababu tu anaona kabisa kwamba yaliyotokea ndo hayo hapo na ambayo yanatokea ndo hayo hapo, na ametupanga kwamba kuna mtu mwishoni kabisa mwa mwaka huu hapa, yani kabla mwaka haujaisha, pia anakwenda kuwa single. Ni nani ambaye anakwenda kuwa single? Sasa wewe mwenyewe pia unaweza kujaribu kuguess kwamba ni nani ambaye anakwenda kuwa single kabla mwaka haujaisha, na vile ambavyo pia unaelewa na vile ambavyo unajua. So kila kitu kinatokea kutokana pia na michongo michongo ambayo inaendelea. So Aaliyah huyo hapo ameweza kutuintroduce huo hapo mchongo na ameweza kutupanga hiyo hapo mishe. Huenda pia ikawa ni dongo ama huenda pia tukasikia lolote kwamba Zuchu ameachwa na Naseeb Abdul, Tanasha ame take over kwenye nafasi yake ambayo pia wengi walikuwa wanaiongelea, na utakumbuka hata Watanzania walio wengi wengi sana wanatamani Tanasha pia ndiye aolewe na Diamond Platnumz. Yo, unaitazama ni Marjo Media, kama ndo kwanza ni mara yako ya kwanza unaitazama, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa da.